UJAMAA ndani ya Magufuli. Kifo cha Rais Magufuli, haiba, itikadi na usiri wa familia yake. Umegundua ya kwamba maendeleo sio magorofa. Umegundua ya kwamba ukifanya mema utachukiwa na ukifanya mabaya utachukiwa pia. Je, umegundua ya kwamba binadamu hana jema? Umegundua ya kwamba tuliowaona wema ndio matapeli wakubwa? Ila cha kushangaza, ukiwa hai unaweza ukahisi utakuwepo na utaishi milele. Kumbe mambo hayapo hivyo bwana. Kuna watu wanalia na kuhuzunika pamoja na kusononeka nafsini mwao kwamba kwa nini kila siku wao tu? Ni kweli haya maisha kuna muda yana maana na kuna muda hayana maana. Wanaozaliwa ni wengi kuliko wanaokufa. Umegundua kwamba tunapanga mengi, tunafanya machache sana, maana muda wa kuyafanya hayo mengi hatunao tena. Swali kwa waungwana ni nini kifanyike ili kuwe na usawa katika hii sayari? Je, sisi wanyonge tuendelee kuamini katika usemi wetu wa ipo siku na sisi zamu yetu itafika? Au tushike tama na kukata tamaa na kuendelea kuamini kwamba wenye nguvu tuwapishe? Au yatapita kama alivyosema Diamond? Baada ya Urusi kuwa taifa la kwanza la kijamaa na lenye nguvu duniani, socialist country, communist country, mwaka 1917 hadi 45, dunia nzima ilisimama na kubaki ikishangaa kwamba inawezekana vipi. Kuna watu huwa wanachanganya juu ya maneno haya mawili, yaani socialism na communism. Kwa lugha nyepesi na kawaida ni kwamba unapozungumzia socialism, hiyo tafsiri yake ni ujamaa, lakini ujamaa unapokomaa ndio unaitwa communism, au ukienda mbali zaidi unaitwa radical socialism. Maana yake ni kwamba ujamaa uliokomaa, na huu ndio Karl Marx aliupa jina la communism. Japo itakumbukwa kwamba communism ni neno la Kilatini ambalo hujulikana kama communism, lakini pia muasisi wa communism alikuwa ni Karl Marx, japo yeye ndio alikuja kuboresha na kufanya uwe na nguvu na kupendwa na wanafunzi mbalimbali, tofauti na ule wa mwanzo ambao ulijulikana kama Utopian Socialism. Huu ulikuwa ni mfumo wa kufikiria, haukuwa katika vitendo, ila wanazuoni mbalimbali walitamani kuona mfumo huo na kuwepo katika serikali nyingi za wakati huo, lakini hilo halikuwezekana hakika. Mfumo huo ambao wengi wanautambua kama socialism ulikuwa unabadilika kulingana na wakati na mazingira pia. Mfano, kwa upande wa Urusi ulikuja kupata nguvu na kasi zaidi baada ya kuingia madarakani kwa mbabe Joseph Stalin mwaka 1924. Stalin yeye akaanzisha kile kilichojulikana kama radical socialism, yani yeye akabana zaidi na kufanya uwe mgumu zaidi, lakini yote hayo alikuwa anafanya ndani ya socialism. Mfumo huo wa Joseph Stalin ulijulikana kama Stalinism. Kwa wengine mfumo huo ulijulikana kama Sovietism kwa upande wa Urusi. Kwa hiyo kwa mtazamo huo unagundua kwamba ujamaa unapokomaa ndio hujulikana kama radical socialism au communism, kwamba viongozi wanatumia vitendo na nguvu katika kujikwamua kiuchumi, kwa maana ya kwamba kila mtu mwenye nguvu anapaswa kufanya kazi na mtu yeyote kwenda kinyume na hapo basi anyongwe au kufungwa na kufanyishwa kazi ngumu. Wakati wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walipofanya uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi vya siasa mwaka 1995, jina la John Pombe Joseph Magufuli lilikuwa miongoni mwa wagombea wa kiti cha ubunge kupitia chama tawala CCM. Kihistoria, Magufuli amejiandikia rekodi binafsi ya kuwa mwanasiasa aliyeshiriki uchaguzi wa kwanza wa siasa za vyama vingi mwaka 1995, ikiwa ni mara ya kwanza baada ya kurejeshwa mfumo huo mwaka 1992. Ni uchaguzi uliong'arisha nyota yake ambapo alianza kupanda ngazi baada ya kuteuliwa na hayati Rais mstaafu Benjamin Mkapa katika baraza la mawaziri kuwa naibu waziri wa ujenzi. Miaka 20 baadaye jina la John Pombe Joseph Magufuli lilipaa katika anga za siasa, na sasa alilazimika kuzunguka karibu nchi nzima kuomba kura za wananchi kuliko ilivyokuwa awali alipokuwa anagombea ubunge jimboni kwao Chato mkoani Geita, kwani safari hiyo alikuwa mgombea wa urais na alishinda kiti hicho. Akiungwa mkono na mkewe Janet Magufuli, maisha yao yalimulikwa zaidi na maelfu ya wananchi ndani na nje ya nchi. Mama Janet akiwa bega kwa bega kwenye shughuli za kisiasa, ameshuhudia utawala wa mumewe akiwa rais kwa miaka 5 na siku 114.
Hapo ndipo akiwa baba wa familia na kiongozi, haiba yake ilipanda thamani na kuvutia wengi kuliko chama alichotumia kuombea kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Ule mvuto aliokuwa nao kupitia wizara mbalimbali alizokabidhiwa kuongoza, bado haiba na familia yake vilibaki kuwa mambo yaliyofuatiliwa, huku watu wakitaka kujua Janet Magufuli ni mwanamke wa namna gani. Familia na siasa. John Magufuli hadi anafariki dunia, jambo moja ambalo linaweza kutafsiriwa kuwa ni utambulisho wa familia yake ni usiri, na ambalo Watanzania wengi watakuwa na wakati mgumu kubashiri mwelekeo wao nchini. Watoto wa Magufuli ni Susan John Magufuli, Edna John Magufuli, Joseph John Magufuli, Jessica John Magufuli, Ruth John Magufuli, Jagen John Magufuli, Jeremia John Magufuli pamoja na marehemu Juliana John Magufuli. Mwaka 2006 hadi 2007 nilipata kusoma na Edna John Magufuli katika chuo cha uandishi wa habari cha Royal College of Tanzania jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Awali binti huyo hakujulikana kwa haraka kama ni mtoto wa mwanasiasa mkubwa nchini kutokana na mienendo na hulka zake. Hata hivyo, ilishindikana kujificha moja kwa moja baada ya kutokea mabadiliko yaliyomuondoa kutumia usafiri wa umma na wanafunzi wenzake. Badala yake akawa na dereva maalum wa kumleta chuoni na kumrejesha kwao. Mabadiliko hayo yalitokana na kubainika kuwa mtoto wa mwanasiasa mkubwa nchini. Alikuwa mwanamke asiyependa mzaha, mtiifu wa dini, mwenye msimamo mkali na aliyekuwa tayari kumkabili yeyote aliyejaribu kuvunja heshima yake ama utani ambao hakuupenda. Aliweza kutoka na kukaripia kwa lugha kali, mambo ambayo tumeyaona kwa baba yake katika kipindi cha uongozi wake wa miaka 5. Aidha, ameonekana pia kuwakilisha hulka ya familia ya Magufuli, kutojikweza na kujitapa kwa muda wote aliokuwapo masomoni. Miaka michache baadaye naye alikwenda kusoma shahada ya kwanza mawasiliano ya umma Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira jijini Dar es Salaam. Wakati ambao mwandishi wa makala haya akiwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akisomea sayansi ya jamii na ualimu. Kama ilivyokuwa awali, pia nilikutana naye kwenye harakati za kufanya mafunzo kwa vitendo katikati ya jiji la Dar es Salaam miaka kadhaa iliyopita. Aidha, usiri unadhihirishwa zaidi pale Magufuli alipoeleza tukio la watoto wake watatu kufunga ndoa pasipo umma kufahamu, huku mwenyewe akijigamba kuwa hapakuwa na ulazima wa kuweka hadharani jambo hilo la kifamilia. Ndoa mojawapo ni ya Edna, ambapo wanafunzi wenzake wa zamani tuliarifiwa juu ya harusi yake. Mwingine ni Ruth John Magufuli ambaye ni miongoni mwa viongozi katika mkoa wa Morogoro akiwa katika nafasi ya katibu tawala. Jessica Magufuli alisoma shahada ya uzamili ya utawala wa umma katika Chuo Kikuu Dodoma kilichopo jijini Dodoma katikati mwa Tanzania, lakini haijafahamika undani wa maisha ya watoto wengine. Watoto wa Magufuli hawakuzipenda siasa. Familia ya Magufuli haina ukubwa katika siasa kama alivyokuwa baba yao. Hawajulikani, hawatabiriki wala hawaonekani kwenye anga za kisiasa kuchukua mkondo au kuwa maarufu kama walivyokuwa watoto na wanasiasa wengine. January Makamba, Ridhiwani Kikwete, Halima Bulembo, Miraji Kikwete, kwa kuwataja wachache. Kiongozi mmoja mstaafu katika serikali ya awamu ya 4 amemwambia mwandishi wa makala haya, Magufuli familia yake ina usiri sana. Ana watoto wakubwa ila sio wanasiasa. Ni kama hawapo kwa sasa, labda miaka ijayo. Uchaguzi uliopita alikuja yule mtoto wa dada yake Furaha Dominic Jacob, alitiania ubunge CCM pale Kawe, japo alishinda ila hakupita, mwenyekiti alimkataa. Sasa yule ni mtoto dada yake, ila wakwake hawapo kisiasa, wana mambo yao mengine tofauti. Edna Magufuli kitaaluma ni mwandishi wa habari na hakuwahi kuonesha dalili za kuvutiwa na kuwa atakuja kuwa mahiri katika siasa, na alifunga ndoa miaka michache iliyopita wakati baba yake akiwa rais wa Tanzania. Hao ni watu wazima, wapo na wanaendesha maisha yao nje ya siasa, lakini hawajulikani hadharani kama watoto wa vigogo wengine, na ni vyema kuwa wasiri, wamelelewa hivyo. Mmoja wa wanahabari na mhariri mwandamizi wa masuala ya siasa amemwambia mwandishi wa makala haya. Magufuli aliamini katika itikadi gani? Alikuwa mserikali, yaani mwanasiasa aliyeamini matendo ya serikali zaidi kuliko nje ya serikali. Huo ni ujamaa. Mserikali ni mtu anayeamini kuwa uendeshaji wa mifumo ya uchumi na huduma nyinginezo hutakiwa kutolewa na serikali, huku sekta binafsi ikipigwa kumbo na kuonekana kama vile haina msaada kwa taifa.
Kwa vile alikuwa mtoto wa mkulima aliyejua umaskini ni nini na ukoje, ndio msingi wa itikadi yake ya ujamaa. Magufuli amekulia katika mfumo wa itikadi ya ujamaa na kujitegemea chini ya rais wa kwanza wa Tanzania, Julius Nyerere, mwaka 1961 hadi 1984, na kupata elimu na kupevuka katika utawala wa Ali Hassan Mwinyi, ambaye alianza kuruhusu sekta binafsi kupitia Azimio la Zanzibar ambalo kihistoria linatajwa kufuta Azimio la Arusha lililoanzishwa na Mwalimu Nyerere mwaka 1967. Kimsingi alikuwa mjamaa kivitendo na maneno, ambaye alionekana kuamini serikali inaweza kutoa huduma pasi na mchango wa sekta binafsi. Itikadi hiyo inathibitishwa kwa matamshi yake ya mara kwa mara ya neno mabeberu, akimaanisha nchi za Magharibi, huku akisifia zile za Asia ikiongozwa na China. Pia alichukua hatua kali za kupunguza taasisi za serikali kutumia kumbi za mikutano za sekta binafsi. Mama Janet Magufuli ana rekodi ya aina yake. Yeye ndiye first lady wa tatu kuitwa Janet katika nchi Afrika Mashariki, akitanguliwa na Janet au Janet Museveni, mke wa rais wa Uganda Yoweri Museveni, na Janet au Janet Kagame, mke wa rais wa Rwanda Paul Kagame. Mke huyo wa Rais Magufuli alipokea kijiti cha kuwa first lady kutoka kwa Salma Kikwete. Kitaaluma ni mwalimu ambaye alifundisha shule ya msingi Mbuyuni iliyoko Oyster Bay jijini Dar es Salaam katika masomo ya jiografia, tehama na historia. Mama Janet Magufuli amesoma shule ya msingi Mbuyuni kisha akawa mwalimu shuleni hapo kwa miaka 17. Tarehe 18 Februari mwaka 2016 aliwaaga wanafunzi wa shule hiyo ili kuanza majukumu ya kuwa mke wa rais. Shule hiyo ina rekodi ya kipekee nchini Tanzania kwa kuwatoa wake wawili wa marais, mke wa rais mstaafu Jakaya Kikwete na John Magufuli. Salma Kikwete naye alifundisha katika shule hiyo wakiwa chini ya mwalimu mkuu Dorothy Malecela. Janet Magufuli amezaliwa mwaka 1960. Ni mwanamke mkimya, haiba yake haifanani na watangulizi wake kama Salma Kikwete, Anna Mkapa wala Siti Mwinyi. Kwa mbali Mama Janet amefuata nyayo za Mama Maria Nyerere ambaye hakufanya harakati zozote za siasa wakati mumeo Mwalimu Nyerere akiwa madarakani. Salma Kikwete amekuwa akijihusisha na harakati za maendeleo ya watoto wa kike nchini Tanzania, kama ilivyokuwa kwa Mama Anna Mkapa aliyejihusisha na shughuli mbalimbali zilizogusa siasa kwa namna moja au nyingine. Salma Kikwete aliingia kwenye heka heka za kisiasa ndani ya CCM akiwa miongoni mwa wajumbe mkoani Lindi, na baadaye aliteuliwa na Rais Magufuli kwa mbunge, kisha muda wake ulipomalizika aligombea moja kwa moja jimboni na kushinda katika uchaguzi mkuu wa 2020. Mama Janet hana dalili za kuingia kwenye siasa hata kwa kipindi ambacho mumewe alikuwa mbunge, waziri hadi amiri jeshi mkuu. Aidha, mke wa rais ni cheo kisicho rasmi kinachoshikiliwa na mke wa rais wa Tanzania. Tangu zamani wake wa marais huanza kwa kuitwa mama. Miaka karibuni kulikuwa na mijadala mingi kuhusu suala la kuongeza umaarufu wa wake za marais wa Tanzania. Kumekuwa na mapendekezo pia na kupelekwa bungeni kwa nia ya kurasimisha ofisi ya mke wa rais. Magufuli na nchi za Magharibi. Magufuli alikuwa hakika mwana wa Mwafrika, the true son of Africa. Katika uongozi wake Magufuli aliutanguliza zaidi Uafrika na uzungu aliutenga pembeni. Magufuli alilelewa katika misingi ya kijamaa na alikuwa katika kipindi ujamaa umepamba moto Tanzania miaka ya 70 na miaka ya 80. Alikuwa katika kipindi Tanzania ipo katika mfumo wa chama kimoja, yaani TANU, na baadaye mwaka 1977 CCM, Chama cha Mapinduzi, kikazaliwa. Magufuli hakuzipenda sana siasa uchwara, zaidi ya kwamba alikuwa muumini muhimu wa uzalendo, uadilifu na uchapakazi, japo waliokuwa chini yake walimwangusha Magufuli. Kuna hoja kadhaa ya CDM yenye kudai ya kwamba kipindi Magufuli anatawala Tanzania, watu wake wa karibu walikuwa wala rushwa wakubwa, lakini tofauti na hapo Magufuli anasifika kwa kuwa mwadilifu na mkali kuliko kawaida. Alipobaini kwamba kuna ufisadi mahala fulani, alikuwa mkali sana kwenye suala zima la rushwa, mpaka akafungua mahakama ya mafisadi katika uongozi wake, na kwa miaka 6 Tanzania ilikuwa inafanya vyema kwenye suala zima la kudhibiti rushwa. Alisema ya kwamba yupo kwa ajili ya kuwapigania wanyonge na watu wa chini. Hakika alikuwa na haiba ya ujamaa ndani yake. Hakuwapenda magharibi hata kidogo, hakutaka Tanzania iwategemee wazungu. Alipambana mpaka na COVID-19 Tanzania kwa kwenda kinyume na utaratibu wa Umoja wa Kimataifa. Viongozi wote Afrika waliokwenda kinyume na utaratibu wa Shirika la Afya Duniani walipinduliwa na wengine kuuliwa kabisa.
Maana ndio kipindi hicho hicho pia tulishuhudia kifo cha Pierre Nkurunziza na rais wa Haiti na rais wa Madagascar alifanyia majaribio ya kuondolewa madarakani. Magufuli alikuwa anayaishi mawazo ya Mugabe ya kwamba matatizo ya Afrika yanapaswa kutatuliwa na Waafrika wenyewe na sio vinginevyo. Hadi anafariki dunia, Rais Magufuli hakuwahi kufanya ziara yoyote katika nchi za bara la Ulaya, Asia na Amerika Kusini na Kaskazini. Imezoeleka viongozi wa Afrika hutembelea nchi za Marekani, Uingereza, China, India, Ufaransa, Ujerumani na kadhalika. Lakini Magufuli hakufanya ziara zozote katika nchi hizo. Haijaelezwa bayana sababu za kutotembelea. Ulionyesha kuwa hakuzipenda wala kutamani kuzitembelea, na ndio maana kila mara alitoa matamshi yenye ukakasi dhidi ya nchi za Magharibi. Hakuwa kiongozi mwenye kupenda sifa za Magharibi. Hakupenda kujikomba kama ilivyo kwa viongozi wengi wa Afrika ambao safari za nje zimekuwa nyingi sana. Kwa kiongozi yoyote makini mwenye majukumu makubwa ya kujenga taifa lake, kusafiri nje ya nchi kwake na kuwa kama anasa. Ndio maana wanasema ya kwamba Magufuli alikuwa ni kiongozi mwenye haiba na mwonekano mpya wa Julius Kambarage Nyerere, ambaye kwa miaka 23 ya uongozi wake Nyerere hakuwa mtu wa kusafiri nje mara nyingi zaidi, mara nyingi zaidi. Ndio maana tunamuona Magufuli ni kama kiongozi aliyekuwa anawafahamu vyema manyang'au kutokana na historia yao. Katika baadhi ya hotuba zake za mwaka 2018 na 2019 alionekana mara kwa mara akihubiri zaidi juu ya uzalendo na kujitegemea, na mara kwa mara aliwalaumu mataifa makubwa kwa kuuliwa kwa Muammar Al-Gaddafi na maisha magumu, na mara kwa mara alikuwa anaingia sana kwenye migogoro na baadhi ya wawekezaji wa makampuni makubwa kama Acacia kwa mikataba mibovu ya kinyonyaji. Hivyo hakuvutiwa sana na siasa za Magharibi, bali alivutiwa zaidi na siasa za China na Urusi kwa kiwango fulani, lakini alikuwa ameinuiwa zaidi katika kuifanya Tanzania kuwa taifa linalojitegemea zaidi. Alikuwa amekuja na mipango mikubwa, mipango ambayo ilikuwa inaleta maumivu makubwa kwa wananchi, na mipango hiyo mikubwa ndio ilikuwa inagusa maslahi ya mataifa makubwa, na ndio ilipelekea kukawa na uhusiano haba na wa mashaka na jumuiya ya kimataifa, hususan Umoja wa Ulaya na Marekani. Tunapomwangalia Magufuli tunazungumzia mtu ambaye alikuwa anaamini hakika tunaweza kuishi pasipo kuwategemea wazungu. Ndio maana hakuona hatari ya kuvunja uhusiano na mataifa makubwa. Akiwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, amezitembelea nchi za Malawi, Zimbabwe. Akiwa Zimbabwe alitoa tamko kali sana. Magufuli akiwa anahutubia Zimbabwe mbele ya wenyeji wake Emmerson Mnangagwa, alisema ya kwamba Marekani na Umoja wa Ulaya wanatakiwa waondoe vikwazo katika taifa la Zimbabwe. Magufuli hakuwa na mshipa wa aibu pale alipotaka kuzungumza mambo yanahusu maslahi ya Afrika. Itakumbukwa Zimbabwe imekuwa chini ya vikwazo kwa miaka 20. Utawala wa Robert Mugabe haukuwa na uhusiano mwema na mataifa ya kigeni, na mvutano kati ya Mugabe na Umoja wa Ulaya na Marekani ulianza punde tu baada ya Mugabe kuwapokonya wazungu mashamba yao na kuwafukuza nchini Zimbabwe mwaka 2007. Hakika Robert Mugabe alikuwa ni kiongozi mtata na Mwafrika haswa, tofauti na viongozi wa sasa ambao wamegeuka kuwa vibaraka watiifu. Katika kipindi cha Kikwete hatukuwa na uhusiano mzuri sana na Rwanda, lakini uhusiano wa Rwanda na Tanzania uliimarika zaidi kwenye kipindi cha Magufuli. Hivyo Magufuli katika utawala wake alipata kutembelea Rwanda mnamo tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2016. Baada ya kukaa madarakani kwa miezi 6 tu, ndipo Magufuli alienda Rwanda. Ndio ilikuwa safari yake ya kwanza barani Afrika. Hakuishia hapo tu. Kiongozi Magufuli, kwa kuwa aliupenda Uafrika zaidi, alitembelea Uganda tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2006 hapo Kampala kuonana na Kaguta Yoweri Museveni, kiongozi ambaye aliingia madarakani mwaka 1986, na uhusiano wa Uganda na Tanzania katika utawala wa Magufuli ulizaa matunda ya ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Uganda mpaka Tanga. Mwaka huo huo Magufuli tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2016, mtaalamu Magufuli alitembelea Kenya. Kipindi hicho Kenya ilikuwa chini ya Uhuru Kenyatta, japo rafiki mkubwa Magufuli nchini Kenya alikuwa ni Raila Odinga. Hivyo kipindi cha Magufuli uhusiano wa Tanzania na Kenya haukuwa mzuri sana. Magu anapaswa kuigwa na wengi na atakumbukwa na vizazi. Baada ya hapo Magufuli alitembelea pia Afrika Kusini. Magufuli anafananishwa na viongozi tukuka barani Afrika kama wakina Thomas Sankara, na unapomtaja Sankara basi hatuwezi kumwacha Kwame Nkrumah pamoja na viongozi wengine wazalendo waliotukuka barani Afrika, na ndio maana kifo chake kilitikisa Afrika nzima. Magufuli alikuwa ndiyo mkombozi pekee aliyekuwa amebakia baada ya Gaddafi ambaye aliuawa kinyama na majeshi ya dunia. Mwisho.
Imeandaliwa na wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.